Kiti.
Karibu.
Asante. Mazingira mazuri kweli.
Mwanangu, huyu ni kakaangu anaitwa Mashaka. Ndio yule nilikwambia atakuja kipindi kile.
Una hakika ni kakako, mbona mfanani? Sio unacheka, niambie mbona mfanani hapo huko mmechelewa sana.
Yaani ni kakaangu kabisa, na ndio maana kama unakumbuka kipindi cha nyuma kidogo nilikwambia kuna kakaangu atakuja. Yeye ni dereva mmoja mzuri sana wa bodaboda. Alafu pia ni mwalimu wa nini? Mwalimu wa kwaya.
Nilikuwa nakutania. Karibu sana shemeji.
Asante sana.
Na bwana.
Asante sana.
Tuna mpango wa kuanzisha kwaya hapa. Mimi naimba sauti ya nne, na sauti ya kwanza anaimba sauti ya nne. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kimekamilika.
Mashaka, karibu sana, jisikie uko nyumbani kakaangu.
Sawa sawa.
Haina tatizo.
Ngoja mimi niingie ndani niandae. Si unajua tena.
Sawa. Sawa.
Karibu sana, yani kuwa na amani.
Kweli, maanake tumechelewa kidogo.
Shemeji niambie.
Fresh.
Mambo yanasemaje bwana?
Mambo yanakwenda ingawa sio sana. Yanakwenda hivyo hivyo.
Kumbe bwana tunasumbua sumbua huko, kumbe nina shemeji yangu bodaboda bwana.
Boda boda. Hao polisi wanatusumbua huko kwetu.
Sisi ndio tunawasumbua sasa. Mimi bwana, mimi ni askari polisi.
Shemeji.
Ni askari kwa maana nipo hapa tangu 2014. Nipo hapa. Na ndio ilikuwa ajira yangu ya kwanza hapa. Kwa hiyo si kikubwa tunaangalia amani ya. Kwa hiyo msichukie tunapokuwa tunasimamisha mabarabarani mle. Mvae element na vitu na kadhalika na kadhalika, lengo letu ni kujenga.
Shemeji, kwanza hongera. Kwa sababu hii Biblia mimi ndio mara yangu ya kwanza kumuona askari polisi anasoma Biblia.
Hongera kwa Tunasoma sana bwana, sema hatusomi tukiwa tumevaa yale mavazi yetu, lakini Biblia tunasoma sana. Unajua hizi kazi zetu tunafanya mpaka usiku. Kwa hiyo nikipata muda kama hivi weekend hapa kidogo nakaa nasoma Biblia. Unajua Mungu naye ana sehemu yake. Mungu naye ana sehemu yake.
Lakini shemeji, unataka kuniambia ni mara nyingi sana unasoma Biblia?
Hii na kila ninapopata nafasi nasoma Biblia.
Soma Biblia.
Isipokuwa siwezi nikaenda nayo kazini.
Hongera sana. Hata mimi huwa nasoma sana Biblia, naipenda sana Biblia.
Aha.
Sasa nataka unithibitishie kwamba kweli wewe unasoma. Nataka nikuulize maswali kwenye Biblia hiyo hiyo.
Subiri kidogo na. Haya, uliza shemeji.
Adamu alikuwa na watoto wawili.
Aha.
Mmoja alikuwa ni Abeli.
Aha.
Na Abeli aliuawa. Ni nani aliyemuua Abeli?
Umesema Adam.
Swali dogo tu hilo shemeji.
Wewe unamfahamu aliyemuua?
Mimi namfahamu na najua historia nzima ya mauaji yao.
Kwa hiyo unaelewa kila kitu shemeji.
Kila kitu na muuaji namjua. Nimekuuliza, je, wewe unamjua?
Sasa shemeji, swala liko hivi. Unajua nchi yetu inaendeshwa kwa misingi ya sheria. Kuna haki, kuna wajibu. Sawa? Kila mtu anapaswa kutimiza wajibu wake ili aweze kupata haki yake. Esther, njoo kwanza. Kaa kwanza. Kwa hiyo shemeji, unamfahamu aliyemuua mtoto wa Adam?
Shemeji, mimi namfahamu na naelewa historia nzima ya mauaji.
Sawa? Na umesema unafahamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Muuaji pia namfahamu.
Sawa. Nafikiri umemsikia mdogo wako. Sawa? Shemeji, kuanzia sasa hivi upo chini ya ulinzi. Na maana yangu sio kwamba unahusika na hayo mauaji, isipokuwa ninaomba ukaisaidie jeshi la polisi. Swala ni kwenda pale ukaeleze kama ulivyosema kwamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho hayo mauaji unayafahamu ya huyo mtoto wa mzee Adamu, ukaeleze kila kitu jinsi kilivyo.
Yaani subiri kwanza Gano. Mauaji gani hayo yaliyotokea? Au ni mauaji gani aliyofanya Mashaka?
Kuna nisikilize nikwambie. Hii ni kazi yangu mimi naifanya. Umenielewa mke wangu? Kwa hiyo naomba usinielewe vibaya na wala shemeji usinielewe vibaya. Umenisikia? Wewe unafahamu aliyemuua, sio wewe uliyemuua, si ndio? Kwa hiyo ninaomba uende ukalisaidie jeshi la polisi ili tuweze kumpata huyo muuaji. Hakuna cha lakini shemeji.
Mimi sijui chochote.
Hujui chochote? Sikiliza nikwambie.
Huyu anajua mauaji ya mtoto wa mzee Adamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na yeye ana muuaji.
Hivi Gano, mume wangu, sikiliza nikwambie Gano, mdogo wangu ndo kwanza amefika leo, tena hiyo leo yenyewe
Sasa unapokuwa unalia tena mimi nifanyeje? Sasa amefika leo, lakini ana taarifa ambazo ni muhimu.
Mimi sijui mimi.
Anajua kila kitu. Wewe si umesema mtoto wa mzee, mtoto wa Adamu ameuawa, si ndio?
sasa mdogo wangu anafika sasa hivi unaniambia amefanya mauaji
Ah, nisikilize. Mke wangu, sikiliza.
Yaani dada simuelewi shemeji, mimi sijui chochote, sijui kabisa dada.
Umeona? Kwa hiyo tunachotaka akatusaidie.
Dada mwambie nakaa shemeji, mimi huko mimi sijui kitu chochote.
Shemeji, naomba ukae chini kwanza. Kaa chini, kaa chini.
Shemeji.
Usiseme hujui kitu chochote bwana. Ngoja kwanza.
Mimi dada unaona?
Ngoja kwanza, hebu nipigie kelele.
Dada nipiga simu.
Halo afande.
Dada.
Shukuru Mungu kwamba lile swala tunafikiri tunaelekea vizuri kwa sababu yule muuaji sasa hivi anafahamika kwamba ni nani ambaye amefanya yale mauaji ya huyo mtoto wa mzee Adamu. Nina uhakika huo. Kwa sababu mtuhumiwa sijui anapokaa, lakini ninaye shemeji yangu hapa ambaye anafahamu huyo alipo na anasema mtiririko mzima wa hayo mauaji anayafahamu. Ah, okay, haina shida. Haya, okay.
Shemeji usinipeleke magereza, mimi sijui kitu shemeji.
Nakuja naye sasa hivi.
Aya.
Namleta sasa hivi.
Dada naomba sasa hivi nyumbani. Niruhusu niende nyumbani. Nitatembea mpaka
Kama atanisumbua basi nitaomba mje na defender, lakini sidhani kama anaweza kanisumbua. Ah, okay. Ah, okay.
usinipe nauli, nipeni begi tu nirudi jamani dada.
Kalete begi, nenda kachukue begi.
Lakini mume wangu,
Kachukue begi, tusianze kubishana bana. Anaenda kachukue begi huko ndani.
si inakuwaje mimi mdogo wangu ndo anafika mna
Kweli dada, kweli na wewe usifanye dada ananipeleka magereza mimi sijui.
Shemeji, kaa, kaa. Naomba ukae.
Usinipe nauli, narudi tu hivi hivi mwenyewe jamani kwa miguu.
Nisikilize nikwambie, nisikilize.
Kama bora nikutajie tu hapa hapa. Kule mimi kule sijawahi kwenda kule polisi.
Ah, basi nitajie. Nitajie huyo muuaji, nitajie.
Adam kweli alikuwa na watoto wawili ambaye ni Abeli na Kaini.
Aha.
Lakini Abeli aliuliwa na Kaini ndugu yake.
Wao ameuliwa na ndugu yake.
Aliuliwa na ndugu yake.
Ah, basi sasa hayo kama ndio hivyo, wewe unaenda kueleza kule ili tuandike.
Shemeji, simetaja hapa hapa tena naenda tena kule naenda kufanyaje? Mimi niruhusuni jamani niende nyumbani shemeji. Nimekuja tu kuwasalimia, mnataka mnipeleke huko.
Ah, sikiliza nikwambie, tunatakiwa twende wote, twende wote.
Mimi nimeshataja.
Samahani afande, naona kama kuna usumbufu, naomba defender na askari kama watatu hivi. Haya, okay, haina shida. Dakika 2. Haya, okay, haina shida.
Lakini shemeji unanionea, mimi nimeshakutajia dada, nimeshamtajia tena anataka nini jamani?
Haina shida. Haya.
Begi langu niondoke nyumbani.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie. Unasikia?
Mimi naondoka nyumbani. Mimi siendi huko.
Naomba usijisikie vibaya.
Siendi.
Unajua wewe unajua jinsi gani ambavyo mimi napata shida kwenye hizi kesi za upelelezi. Naonekana mimi ni mzembe. Sasa nikimwacha huyu shemeji akaondoka, hizo taarifa mimi nitazipata wapi? Na shemeji usiwe mkaidi, nisaidie mimi shemeji yako.
Nimeshakutajia watu jamani tena.
Sasa nisaidie, twende tukaandike kule nani, kule polisi
Sasa shemeji tena mambo
Mashaka.
ofisini.
ya kwenye Biblia tena mpaka mnipeleke polisi tena. Ah, mimi siendi huko. Siendi.
Naomba usiwe na wasiwasi, hili swala litaisha. Umesikia baby?
Siendi. Siendi.
Naomba usiwe na wasiwasi.